Wizara ya Afya kulalama kuhusu kucheleweshwa kwa marupurupu ya mishahara yao. Wanagenzi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini, Daktari Davji Atellah, waliinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kuipa kipaumbele uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote licha yao kukosa kupokea mishahara yao.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa hii leo katika makao makuu ya Wizara ya Afya. Zaidi ya madaktari wanagenzi 50 wakipiga kambi takriban saa 12 ili kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao ya mwezi Julai. Wanagenzi hao ambao hawakufaulu kuzungumza na uongozi wa Wizara ya Afya waliinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kuupa kipaumbele uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote licha yao kukosa kupokea mishahara yao.
Here from 10 to now evening, around 5 p.m. We'll be here again tomorrow for another sitting the whole day. And again, we'll be here on Wednesday. We expect to be here for sit-ins until the ministry release this money to all the doctors, because they have worked. They have not been employed after finishing their work. And the little that they've worked over that period is again withheld. The reason is not known to anybody.
Kulingana nao, Wizara ya Afya ilikuwa imeahidi kulipa pesa hizo mwezi uliopita. Hata hivyo, ahadi hiyo ingali haijatimizwa.
The money that is owed to the 386 interns is amounting to 50 million. We followed up with the ministry in the month of August and they promised to pay. We then again followed up and wrote a letter to the ministry on 1st of September and they promised to pay. This is money that was not paid when they gave a reason to be a system error. It is of concern that 3 months after there was that purported system error, these doctors have not received the money.
Mwezi uliopita, muungano wa madaktari nchini pamoja na wahudumu wa afya wengine walitishia kufanya mgomo ifikapo mwisho wa mwaka huu kutokana na hali duni ya mazingira ya kazi. Macho yote sasa yakiwa katika uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote tarehe 20 mwezi huu. Je, mpango huu utafaulu katikati ya misukosuko hii? Zainab Mohamed, TV47.
Kwenye taarifa nyingine.